Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, ikiwa ni tarehe 15 za mwezi wa kwanza 2025 majira ya saa 9 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni saa 10 majira ya Afrika ya Mashariki, na hii ni Baraka1 TV. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Maisha ambayo M23 Alliance Fleuve Congo wako wanayalazimisha raia ambao wako maeneo ya Rutshuru na sehemu zingine ambazo wao wanazikamata kuishi ni maisha moja ya kutisha sana. Niko na watu ambao wako eneo ya Rutshuru, ni mmoja kati ya wasikilizaji wazuri sana wa Baraka1 TV. Amenitumia ujumbe wa kuniambia, maana nilimuuliza kwamba M23 iko na invente mavitu, inasema kwamba wao wako wanagere population mzuri, wanaishi vizuri na watu kule. Nyinyi ambao mko chini ya utawala wa M23 mtuambie kule mko mnaishi ae? Bei aliniambia ni vitu ya ajabu sana. Unaona, ni vile tu kwamba serikali ndio vile, lakini hawana hamu kabisa na M23. Hiyo ni point moja. Point ya pili ni jinsi Fardc na wazalendo kuanzia jana wanaonesha nguvu ya kipekee, wako nenda wanarekipere maeneo mbalimbali. Sake wamekamata Sake nzima wanaikontrole, maeneo ya Luofu wamechukua Luofu, maeneo ya kule ambako kuna propaganda ambazo ziko zinaletwa kwa mitandao mbalimbali ya watu wa M23 wakisema kwamba wamerudia tena kuchukua mji wa Ngungu, kitu ambacho ni uongo. C'est vrai kulikuwa mapigano makali. Fardc iliona kwamba Ngungu iko muhatari juu iko mu quelques kilomètres na Rubaya, tandis que pale aux alentours ya Ngungu, kando kando mwa Ngungu muko ba rebelle na ni ba terroriste ya M23. Et alors il faut kwanza kumene ma opération juu ya kubadeloger pale, bakae batoke bafukuze baende kabisa mbali. Kwa hiyo kukawa kuna vita kubwa. Sasa kuna Wanyarwanda ambao wako wanaanza kudeclare kwamba Ngungu wamenyang'anya, wakati habari ambazo tuko nazo mpaka sasa hivi ni kwamba Ngungu iko mikono ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Fardc pamoja na wazalendo. Tupo hapo, kwa hiyo twende wote kwa pamoja. Big up sana kwa wote. Namuona Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic. Pia namuona Ramakei kutoka Afrika Kusini. Namuona pia Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri. Namuona pia Papi nani? Papi nani? Ombeni Rajabu. Ombeni Rajabu kutoka Afrika Kusini. Unaona pia tuna mshikaji wetu ambaye yuko Michigan. Michigan pale anaitwa Dieudonné Butoto, yuko maeneo ya Michigan. Big up sana ndugu zangu. Nyinyi mko mnaifuatilia Baraka1 TV vizuri sana, na wengine ndugu jamaa na marafiki wote kokote ambako mko, yani dunia nzima, United States of America kule mko wengi ambao mko mnatufuatilia na mnatupa nguvu kubwa sana. So hilo ndo mambo mawili ambayo nilitaka niweze kushare pamoja na ndugu zangu, rafiki zangu, nyinyi wote ambao mko mnatusikiliza. So Operation Saidia Mzalendo jamani bado iko inaendelea. Sitakosa kuwa nawakumbusha hili swala, lazima niwe nawakumbusha kila mara, licha kwamba kuna watu wengine wako wananiuliza kwamba tutakupata vipi, tutawapata vipi, tunaweza kutuma michango yetu vipi. Jamani, namba za Baraka1 TV hizo hapo kwa screen. So cha kufanya tu ni kuweza kuchukua hizo namba, unaziandika na unatumia ujumbe, alafu tunakupa maelezo ni nini cha kufanya. So hivyo ndio vile ambavyo tuko tunafanya. Hiyo operation yetu ni operation yenye iko takatifu. Sawa, iko takatifu. Kuna wale ambao tayari ndio wamekwisha kuanza kuchangia, lakini kwa upande wetu wa Afrika kama tumelala sana. Afrika hatujaonesha ile combativity kabisa ya kusema tuko na nia ya kutaka kuchangia kwa kiwango kikubwa, wakati sisi zaidi sana Kongo tunaangalika sana tena sana, na sisi ambao tuko ndani ndo tuko tuna ndo mavictime wa hili swala tena sana. Ushaelewa? Ya, kwa hiyo inabidi tuchangie kwa wingi, tuchangie sana juu tuanze. Mimi kisi nilikuwa na préféré fin ya janvier déjà tuanze kuingia muma terrain kuwapelekea machakula. Tukiangalia mfuko bado haijaruhusu ya watu kuanza kwenda materrain juu ya kuwapelekea wazalendo chakula. Unaona? Kwa hiyo tutachelewa. Tutachelewa, ndio maana hii mobilisation lazima iendelee. Big up sana kwa watu wa Amerika, en tout cas mnaonesha bonne volonté, bonne foi, en tout cas big up sana kwenu, mko very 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 interested na hili na mnajitolea sana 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 sana, na watu wa Afrika Kusini big up sana yeah, kokote na watu wengine ambao pia wako nauliza nini watafanya kwa ajili ya kuweza kuparticipate katika hili swala. Sisi tuna kila wajibu wa kuwachangia ndugu zetu wazalendo jamani, tusiwaache kimya, lazima tuwapiganishe, tuwasaidie ili waweze kupata namna ya kusongesha mambo mbele kwa kupata chakula pamoja na mahitaji muhimu. Kitu ambacho kiko kinawavuruga sana wazalendo ni chakula bwana. Ushaelewa? Chakula kiko kinawanyima sana raha ndugu zetu wazalendo. So karibu sana Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town, DJP ndio niko na wewe. Tumia hizo namba zetu ambazo unaziona hapo kwa screen ili uweze kuwasiliana na sisi, uingie katika programu ya Saidia Mzalendo. Umesikiza habari zetu za moto za asubuhi saa 12 ambako mambo mengi yamesemekana, mengi pia yamefanyika, na nikaahidi kwamba nitakuja kukuzungumzia kuhusiana na jinsi vita iko inaendelea, jinsi Fardc wako wanazidi kuonyesha umahiri mkubwa. Nianze tu nikugusie maeneo ya Nyiragongo ambako kutokana na uoga ambao wanani waliweza kuonyesha magaidi hawa tokea majira ya saa 3 za usiku wa jana, sawa, saa 3 usiku wa jana, muungano wa Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF ambao waliweza kuanzisha mashambulizi dhidi ya vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wazalendo, na hivyo kuweza kurépliquer kwa wazalendo na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuwafanya magaidi kuweza kukimbia maeneo ya Kanyabuki, Kanyamahoro pamoja na eneo la Kibumba. Sawa bwana, Kanyabuki, Kanyamahoro na Kibumba, mambo yalikuwa yako mengi sana. Mapambano yalikuwa makali magaidi walijaribu kuzishambulia position za Fardc na wazalendo, lakini walichokutana nacho ni kwamba majeshi yetu yaliweza kujidhatiti vizuri na hivyo kuweza kuwatwanga na kuwarudisha nyuma magaidi ambao wako wanajaribu kuchukua zile position. Na swala lingine ambalo naweza nikalikazia kazia sana ni kuhusiana na Ngungu. Kuko taarifa ambazo Wanyarwanda, watu AFC, watu M23 wako wanaizungusha kwenye maréseaux sociaux kusema kwamba Ngungu wameirécupérer. Ile ni uongo, c'est vrai. Kando kando ya Ngungu kulikuwa kuna vita kali, hiyo sitakapinga, na vita hiyo ilianzishwa na nani? Na Fardc wenyewe, baada ya kuona kwamba kando kando yake kuna magaidi. Kwa hiyo hawawezi kukaa pale Ngungu kwa amani wakati kando kando kwake kuna magaidi. Kwa hiyo ni lazima waanzishe operation ambazo zitawafanya wawapige wale watu pale, wawatoe pale, ili sécurité ya Ngungu ibakie yote totalement sous contrôle ya Fardc, na ndio hiyo vita ambayo ilikuwa iko inafanyika pale maeneo ya Ngungu. Lakini utasikia watu wanakuletea habari kusema kwamba Ngungu imerudia mikono ya magaidi. Sasa c'est faux, na habari ndiko nakupatia mpaka leo hii hapa ya tarehe 15, hii mida ya saa 9 majira ya Afrika ya Kati, ikiwa saa 10 majira ya Afrika Mashariki. Sijui Marekani sasa hivi ni saa ngapi, lakini ndio habari ambazo ziko sasa hivi. Ushaelewa? Tofauti na hizi habari zingine zikitokea, mpaka ifike jioni naweza kukuletea nikakwambia, lakini kwa sasa hivi kwanza habari ambazo ziko ndio hizo. Kwa hiyo meza hizo, chukua glasi yako ya maji, mimina maji, kunywa, jua kwamba wazalendo na FARDC wako wanajikomporte vizuri sana kulinye zote za mapambano, wala mtu asikulongofye, mtu asikudanganye. FARDC wanajikomporte bien. Siko nasema be niko na invente, niko na kupatia gisi situation iko inaendelea, gisi situation iko inaendelea, nini kilifanyika, nini ambacho walifanya na mpaka sasa hivi hali ikoje. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hali ndio jinsi iko hivyo. Kama kutakuwa kuna mabadiliko mengine yote tutawaambia. Mbona wakati wa Masisi Centre, wakati ilianguka mikono ya magaidi, niliwaambia kwamba jamani, Masisi imechukuliwa na magaidi, na wakati tulirekipere nikamwambia jamani, Masisi tumeichukua, na baadaye tena siku moja baadaye nikaja nikamwambia jamani, Masisi tena imerudi mikono ya magaidi. Kwa hiyo ni lazima tutakuwa tunawapa update ambazo unastahili. Sijui ni update gani ambazo mtu mmoja aliniandikia anataka nikuwe nakupa tofauti na hizi. Unataka update za uongo? Hizi ndo updates zenyewe zimefanyika asubuhi, sasa hivi na kutafsiri na kupatia jinsi mambo iko yanaendelea, na tusubirie. Napenda sana kuna mtu niko naongea naye anaitwa nani, bwana Dieudonné Butoto, yuko Michigan, anaambia Baraka One TV, eske niko naongea na Rajabu? Nikamwambia yani Rajabu. Akaniambia ndugu yangu, yani silali sana, silali sana bila kusikia sauti yako. Dieudonné. Mutarule hoye. Watoto wa Mutarule, Mutarule mupleni ya Ruzizi hoye. Yeah, so ndo hivyo. Ambaye bwana silali mpaka nisikize Baraka One TV. Napokusikiza nasikia roho yangu inasuzika. Asante sana. Endelea kushare, kusubscribe Baraka One TV, maana hapa ndiko kwao na habari za ukweli na za uhakika. Na kwa upande mwingine ni kwamba tokea hiyo hiyo jana, kama jinsi nilivyowaambia jana, kulikuwa kuna moto sehemu nyingi, akse nyingi jana moto uliwaka. Majeshi ya Rwanda RDF pamoja na magaidi wenzao wa Alliance Fleuve Congo na M23 waliweza kujiretire eneo la Kalembe, walijiondoa Kalembe, Ihula, Kashuga, Kachiru pamoja na Bwalanda. Unaona hizi sehemu ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Kalembe, Ihula, Kashuga, Kashiru pamoja na Bwalanda. Wanasema kwamba walijiondoa, lakini hawakujiondoa par leur volonté, walisibire nani moto, kipigo kitakatifu tu tunaita hivyo. Walisibiri kipigo kitakatifu kutoka kwa wazalendo. Kwa hiyo wakasede, wakakimbia, wakaacha hizi sehemu mumikono ya wazalendo na FARDC. Donc mpaka sasa hivi kisi tena niko nakwambia leo hapa hii maeneo ya Kalembe, Ihula, Kashuga, Kachiru, Bwalanda ziko mumikono ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambazo hapo mwanzo zote hizi zilikuwa mumikono ya wa magaidi wa M23. Sasa walikimbilia wapi? Hao jamaa wanakimbilia wote akse ya Sake, Nyiragongo pamoja na Rubaya. Unaona? Wanataka wajikonsantre, waingie wapi? Waingie Rubaya, wasekirize nani cité yao ya Rubaya juu ya exploitation ya coltan yenye kunafanyika pale Rubaya. Si unajua kwamba FARDC iko Ngungu na Ngungu na Rubaya ni quelques kilomètres. Et alors il faut waende bajiconcentre pale juu ya kusekirize Rubaya. Rubaya kutaanguka vichwa pale. Pale Rubaya kama nini, kama drone na Sukhoi haziendi pale sitafurahi. Juu pale kungali kutaanguka vita. Inabidi Sukhoi ndo ziende pale Rubaya.
Sababu jamaa wanakwenda kujiconcentrer Rubaya juu ya protection ya ile cité yabo ya madini ya coltan yenye wako banachimba pale banapeleka Rwanda, yenye inafanya leo Rwanda kuwa nchi ya kwanza yenye kusafirisha madini ya coltan. Coltan ni nini mwa Kiswahili? Tutie madini tu, twende hivyo hivyo. Unaona, Rwanda inakuwa ni nchi ya kwanza kusafirisha coltan ku niveau ya dunia, wakati Rwanda hata tu birai, kupanda birai kwao ni shida. Ushaelewa? Mazingira kama hayo ndio yako yanafanya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo wanapata motisha wa hali ya juu, na huku hasara kubwa inakuwa ni kwa hawa magaidi. Na katika kukimbia kwao pia kuna wale ambao waliweza kubaki nyuma na hivyo kuangukia kuwa mateka kwa majeshi ya taifa pamoja na wazalendo. Nafikiri umeona baadhi ya picha wakiwa wanawahojiwa, wanawavua manguo tusa vitu vingine hatuwezi kuwa tunaweka mambo yote kwa mtandao, mengine tunazungumza baada ya kuyafanyia hivi. Essentiel ni kwamba unaelewa na unasikia position yenye Fardc sasa hivi iko nayo, na point yenye Fardc sasa hivi iko na tembelea ni point moja kubwa na ni pointi nzuri na ni yenye kuwa na mashiko na muonekano mzuri. Unaona? Kitendo cha hawa jamaa kuanza kukimbia haya maeneo yote na kuyaacha wazi, so inakuwa ni furaha sana kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia na kwa wananchi wote ambao wanapatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na nje ya DRC. Yeah. Sasa nilikwambia pia tutazungumza juu ya jambo jingine kuhusiana na jinsi M23 iko inajinadi. M23 iko inajipanua kuonesha kwamba wao wako juu ya sécurité ya population, wao wako juu ya kusaidia population, wao wako juu ya bien-être ya population, wao wanakuja kulibérer nchi, wao nchi iko nini na nini. Sasa ndugu zangu, ile yote gisi nawaambia kila siku kwamba M23 iko na maobjectif zake, Corneille Nangaa pia iko na maobjectif zake, na Paul Kagame pia iko na maobjectif zake zote, wala hata aziko juu ya protection ya peuple, abiko juu ya bien-être ya population, abiko juu ya kitu chochote kile. Kila mtu iko na agenda yake. Sasa kuna mtu ambaye yuko Rutshuru, tena yuko mu entité yenye iko dirigée na M23, sitamtaja jina, lakini nilimwambia hivi, hebu niambie kwanza, niambie jinsi mazingira yenye mpo mnaishi kule. Juu M23 iko inajitapa kusema wao wanakuja kusaidia watu hivi na hivi hivi. Eske vraiment kule kwenye mko mnaishi na M23, kwanza uko mu région gani? Région yenye uko ndani iko contrôlée na M23? Nikisema région namaanisha entité. Uko mu entité yenye iko contrôlée na M23 ama Fardc? Anambia tuko kwenye kuko ba M23, lakini façon yenye tuko tunaishi na M23 ni vile tu, ni kujikaza, ni kujikaza tu. Tumsikie kwanza.
Habari yako bwana. Huko Rutshuru, eh? Eske Rutshuru kwa entité yenye iko occupée na M23 ama yenye iko occupée na gouvernement? Kama ni entité yenye iko occupée na M23, mko mnaishi yaye na ba M23 pale, eske viko na respecter ma droit de l'homme ama bana bagérer bien tofauti na gouvernement ama viko aye? Hebu niambie, nipe madétails za mingi.
Habari ya kushinda bwana journaliste. Mbo ile yenye unasema donc aba ba donc niko mweneo kwenye donc M23 iko donc ni hapa Rutshuru Mukamulima njo mwenye kunapatikanaka réseau yenye tuko naongelea ko ya MTN hii donc ya Uganda. Bo lakini donc vile vya kusema ke usema na respect donc nani ya droit de l'homme ile hakuna, donc hakuna vya kusema o tunachunga wakaji mzuri, tunaikala nabo bia, hakuna problème. Ile hayo ni mabongo. Na ingine donc yenye mutu anapashwa kwambia, wakati yenye bana bakutana leo mu mashamba biko na temba tembea, sa bana bakutana na muko bajene mu mashamba ubie bababa, kama muko bawili, kama muko bangapi, kuko saa yenye bamwa biko na bakamata bana. Jambo jambo, nilitakwambia hivi donc vile donc vya M23 abyo ni mabongo, ni mabongo mutupu. Donc biko naoa batu kiovyo, na wakati yenye na batu banakudanganyia o use huyu sazimoya alipimaka tembea na FARDC ubio naongeaka na FARDC, pale pale hautarudia na wataenda kuua. Tena vile vya kusema o use tuko na chunga baraia mzuri, hakuna problème, ile hayo ni mabongo. Donc ni mabongo mutupu, akose tu aba bakongole benye banakuwaka ndani mwabo, donc makichwa zabo na ziko sasa majue, njo benye banasemaka o tuko bien, hakuna shida, use kwenye tunaikala bakaji banaikala mzuri, ni mabongo. Donc ni kuishi nabo tu kwa kukosa donc cha kufanya na watu kukosa kama waende wapi, me ile hayo ni mabongo yabo, donc ni vya kudanganya. Na chenye chiliacha donc sikupatie résultat mzuri juu hii message ninairépéter ndani ni juu donc ko mtu mwenye alikuwa ananiita ku téléphone donc niko donc hatukusikilizana mzuri. Donc na muma 12h hivi donc pale Ngwenda wazalendo nabo donc balikuwa napigana juu banapigana kwa muda kidogo, donc banaacha nao, njo maana sikupata ka wakati juu pale kurezo njo kwenye nabo tunachomokea kako nabo masazi moya banachomokeako. Donc njo maana sikupata ile wakati ya kukupatia résultat mzuri. Naho kwa machache donc ni ile na zingine mainfo zenye mutalisikia donc za Busanza kukotea Busanza juu nako seko garçon mwenye balibeba busiku naye bazazi yake bakaenda muuliza, o sasa iko wapi? Ngonongo hatujui kama aliendea wapi. Basi use hatukumugusa na japo na balimfungulisha bakamutosha mwake na bibi yake na iko wakiacha na téléphone na franga habakugusa kume bakemubeba vile naye depuis sai hayaonekana. Donc njo vile na mwaye yengine juma nako kukoteza yulu ya Kiringa kwenye tuko kule Karambi nako baliwayo bagarçons bawili. Naho donc byabo haiko byepesi, donc ni kubavumilia tu vile naho me hakuna vya kusema ngonongo banagarder population mzuri, hakuna. Donc ile ni mabongo ile. Naho njo vile kama donc naongea na mutu wabo njo mwenye anasemaka o M23 ni ya bien kushinda gouvernement. Ona sawa leo na mataxes zenye ziko, donc kusema leo utoshe kitu hapa Goma ukifikize hapa kiwanja, franga uko nalipa franga zenye haziaonekanaka kakolika kidogo biko nakalipisha ma 7000, ma 10,000, ma 12,000 vile vile. Donc habana msimamo ya kusema no use hii colis italipa franga ota hakuna. Naho njo vile juu na mie ninaikala tu hapa Muruchuru donc mchi chini donc ya Kiringa kidogo. Sawa sawa, merci, utalala bien. Juu hii message ninairépéter ndani juu ya ule mtu mwenye alikuwa ananisumbua kuniita ku téléphone, iko saa message haikufika bien. Sawa sawa.
Aya, unasikia hiyo? Sasa utaniamini mimi ninavyokuambia ama utaamini jinsi wale watu M23 wako wanasema huyu anaishi kule na M23? Ni ile tu hawana mwae, wanaiomba serikali, wanaitaka serikali iende iwakomboe. Wanateseka, wanahangaika na M23.
Wanapata tabu dhidi ya M23. Oh. Lazima mmesikia nyinyi wenyewe, wakati sisi tunaongea tunaambiwa, oh, Rajabu unaongea sana. Rajabu unaongea sana. No, no, lazima tuongee, lazima tusaidie serikali. Watu wa kule wanahitaji serikali, mwende mwasaidie. Serikali mnahitajika mwende mkomboe ile maeneo. Rutshuru ni miaka mingi sasa hivi iko mikono ya wajamaa. Bunagana ni miaka mingi sana watu biko wanahangaika Bunagana. Miaka mingi watu biko wanateseka Bunagana. Ni vile tu hakuna mwae. Benye biko Rubaya, benye biko na chemba ile ma kolta pale. Balipandishwa tax mpaka inafika ku niveau ya seti dolari par kara. Oh, kila karai moja unalipia seti dolari, seti dolari. Donc biko mu manière moja za tuseme mu mateso moya, sale mateso ya watoto ya Israeli Misri. Ndio yenye biko napata bote benye biko chini ya entité zenye ziko contrôlée na M23. Ni mateso ile ya Misri. Mais abana mwae banangoya Moise. Baozela kaka Moise, Moise. Moise nde FARDC na wazalendo. Ozo comprendre? Bandeko na biso bazozela nde ba Moise. E Moise na bango baza banani? FARDC na wazalendo nde ba Moise. Il faut bokende ko libérer bandeko na biso baonyokwama na kote wana. Bo, big up sana kwa wote, asante sana kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnaendelea kuiangalia Baraka1 TV kokote duniani. Mnazidi kutupa hamasa na nguvu za kipekee. Meseji zenu, jumbe zenu zinanitia nguvu, zinanitia faraja na zinafanya nizidi kusonga mbele. Hakuna kukata tamaa, hakuna kurudi nyuma, no return, no surrender. Tunapigania nchi na lazima tuendelee kuitetea nchi bwana. Hii ndio faso yetu ya kupasha habari. Hii ndio namna yetu ya kupasha habari. Hapa tunachambua habari mbalimbali. Mida hii tukutane jioni. Jioni tutakuwa tutazungumzia kuhusiana na hii mutualisation ya force ya UPDF na FARDC. Madhara yake na matunda yake ni yapi? Tutamsikia nani Junior Mumbere Mbakulirai. Ni acteur wa Société Civile du Congo kutoka Beni. Usigisi ADF biko na uwa watu Beni. Hii semene yote hapa. Unaona? Semene yenye inaisha yote, wiki ambayo imepita yote mpaka leo. Biko na uwa watu kule Beni mpaka unashangaa. Sasa UPDF iko wapi? Nani FARDC kule iko wapi? Kainerugaba mtoto wa Yoweri Museveni anaingia sasa kwamba anakuja ku renforcer, kutia morale ku vikosi vyao juu waweze kuwa na morale wa kuwatafuta ADF. Tatizo watu biko na kufa mpaka leo. Kasirika ananiambia, ewa ne mtangazaji, sema hii mbona hausemi? ADF huko wanatutesa. Wanatutesa sana. Mpaka raia iko nafikia tu kwanza kamata mama moya bana bachoma moto. Unaona? Biko na choma moto kila siku nachoma nani ADF moya bawili bakikamata. Donc ni mambo ya kushangaza sana. Tutaongea baadaye saa 12. So kwa sasa hivi kwanza tunaishia hapo. Big up sana kwa wote. Asimwe Baguma Samuel to Czech Republic, Ramakia Afrika Kusini. Mohamed Rajabu pia Afrika Kusini. Pia big up sana kwa Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, United States of America. Pia Dieudonné Butoto kutoka Michigan, United States of America na wengine. Watu wanasema mbona majina iko naenda inaongezeka ku list. Naona na ukitaka jina kuongezeke, itaongezeka tu bwana basi. Tuongeze bwana. Big up sana. Endelea kushare na kusubscribe Baraka1 TV. Tuko wote pamoja. Hii ni kwa ajili ya sisi wote kwa pamoja. Operation Saidia Mzalendo, ndugu zangu, tuiendeleze. Tuendeleze hii Operation Saidia Mzalendo, tuwachangie wazalendo wapate chakula pamoja na mahitaji muhimu hii ambayo yatawasaidia wakati wako wanapigana, wasijione kwamba wako ridicule, wajione wako na force nyuma yao, wako support na wananchi, na lazima hii vita tuweze kuishinda. So tukutane pia jioni kwa matangazo mengine. Asante sana.